Bariki jina lako. Tunakutukuza. Tunalibariki jina lako. Wewe ni mfalume katikati ya wafalume. Ni Mungu katikati ya miungu. Hakuna Mungu kama wewe Jehova. Hakuna mwingine tena wa kufananishwa na wewe. Mungu uliyeumba mbingu na nchi, Mungu ambaye upo tena utaendelea kuwepo kwa sababu ulikuwepo na upo katikati yetu Yehova. Asante kwa ajili ya Roho yako Mtakatifu ambaye Bwana umemwachilia atamalaki katikati yetu. Tumekuja tena asubuhi ya leo. Tumekuja tena kuhudhurisha nafsi zetu kwako. Tumekuja tena kukusujudu wewe uliye Mungu wa kweli. Tumekuja kwako wewe ambaye ni Baba mwaminifu kwetu. Mungu tupendaye sana, Mungu unayeshughulika na mambo yetu, wewe ambaye unatutazama kwa jicho la huruma, wewe ambaye unatupigania pasipo sisi kujua, wewe ambaye unatulinda usiku na mchana. Riborabo saikaraba sekezi. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Tunajifunza nafasi ya mtu katikati ya viumbe wengine, na tuko kwenye kipengele cha mkatawale. Mkatawale. Haleluya. Mkatawale. Tunaangalia jinsi ambavyo Mungu alimuumba mtu kwa ajili ya kutawala. Tukisema kutawala maana yake kumiliki, kupanda na kuvuna, kufuga na kula nyama na kunywa maziwa, kuwa na fedha, kuwa na vyakula, kuwa na mavazi, kuwa na nyumba na kuwa na kila kitu ambacho Mungu amesema mkatawale. Ndio maana unaitwa mtu. Tukisema mtu tunazungumza mtawala. Maana anasema tukamfanye mtu akatawale. Ukiwa ni mtu maana yake ni mtawala. Haleluya. Wangapi ni watu? Punga mkono watu. Wengine wanataka kupunga mkono, muangalie miguuni kama na kwato mnyanyue. Mungu akasema wakatawale. Lakini tunazungumza sasa juu ya kipengele cha nguvu za Mungu za kumpatia mtu utajiri. Kumbuka niliongea Jumapili, lakini pia nikawa nimesema nitakuja kuendelea kwa sababu sikuona kama nimemaliza na kuna kitu nilitaka niseme nikajua muda ulikuwa hautoshi, lakini leo nataka nikizungumze hiki kitu muhimu sana. Kwa sababu ninajua nazungumza na mtu aliyelengwa na Mungu na aliyekusudiwa na Mungu kuwa mtawala na mmiliki. Ninazungumza na tajiri maskini. Nimesemaje? Ninasema nazungumza na tajiri maskini. Yaani tajiri lakini tu ni nini? Ni maskini tu lakini tu ni tajiri. Potelea mbali hata kama mnaelewa mnashangaa. Lakini nazungumza na tajiri maskini. Nilikuwa nasoma Biblia nikagona neno la ajabu sana. Neno la Mungu linasema hivi: nimewaona wafalume wakitembea kwa miguu, lakini watumwa wamepanda juu ya nini? Ya farasi. Umewahi kuona hiyo kitu? Wangapi wamewahi kusoma hilo andiko? Nione kama mnasoma Biblia. Okay. Umeelewa? Anasema kinyume, anaona wafalume wajinga wanatembea kwa miguu, wanaongoza farasi, lakini waliopanda kwenye farasi ni watumwa. Si unaelewa? Mfalume ndio mwenye haki ya kuwa juu ya nini? Ya farasi. Alafu mtumwa ashike ile lijam na ile na nini ule mnyororo amuongoze nani? Farasi. Anakimbia akimuongoza farasi.
Alafu mfalme kapanda juu. Lakini kinyume, mfalme hana akili, mtumwa anapanda juu ya farasi. Alafu mfalme anakimbia, anatembea kwa miguu, anamuongoza mtumwa akiwa juu ya farasi. Nikaumia sana. Sio kama naelewa hiyo kitu. Ndio maana nikasema nazungumza na tajiri nini? Maskini. Tuma tajiri. Paulo mtume anasema inaonekana ni maskini lakini mnatajirisha wengi. Alafu anasema mmekwisha kushiba, mmekwisha kupata utajiri. Sasa unauliza why? Uko wapi? Upo ila ni kipofu, huoni, lakini upo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, kipofu kupita kwenye miba na kukanyaga miba haina maana kwamba njia safi haipo. Lakini ni kwa sababu yeye ni kipofu, anapita, anaacha njia, anakanyaga miba. Tuliumbwa ili tutawale. Tuliumbwa tukiwa watawala. Tuliumbwa tukiwa tumekusudiwa kutawala. Tuliumbwa kwenye mpango wa Mungu wa kututawaza. Tuliumbwa wakati Mungu hana mtu anayetawala viumbe aliyewaumba. Kwa hiyo akatuumba sisi tutawale wakati hakukuwa na mtawala. Kama unanielewa punga mkono namna hii, kama nimeanza na wewe. Unanielewa? Sikiliza kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 8. Nianze na mstari wa 11 mpaka 18. Nilisoma wiki iliyopita, lakini nataka nirudie mstari. Anasema hivi: jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutokuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Yaani uwe makini usikosee ukamsahau Mungu na sheria zake alizokuwekea, usije ukamsahau Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mbele yako kuna kuja fedha zitakuwa nyingi, kondoo watakuwa wengi, vyakula vitakuwa vingi, utajenga nyumba nzuri, dhahabu yako itakuwa nyingi. Anasema hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Mungu ukasema nguvu zangu ndizo zilizonipa utajiri. Anasema hivi kwa sababu Mungu ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri ili afanye imara agano lake kati ya wewe na yeye. Sasa hapo unaona nini hapa? Hakuna shaka ya kufanikiwa, wala hakuna maana yoyote ya wewe kufikiri huwezi kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu uliumbwa ufanikiwe. Hayo maisha unayoishi ni ya kujitakia. Sasa kuna mahali kumefunga akili, kuna mahali umeteleza, kuna mahali hatuelewi. Kwa nini? Alituumba tuna mikono, tuna macho, tuna masikio, tuna miguu, tuna pua, tuna kila kitu. Vyote hivyo ili tu mtu awe mtawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa na maisha duni ni ishara ya utumwa. Maana yake nini? Maana yake ni hii: yuko mtu mwenye nguvu aliyekuteka, amechukua nafasi yako, wewe unaishi mbadala wa maisha ya mtu mwingine. Okay, ngoja nirudie. Duniani kuna watu wawili tu. Kuna mfalme au bwana na mtumwa.
Na kati ya hawa wawili, tafsiri rahisi ambayo inaweza kufanya akili yangu na ya kwako ikamate hiki kitu ni kwamba kuna mtu aliyeshindwa na aliyeshinda. Na unajua utumwa sio kule kufungwa kamba na kuwekwa mahali fulani kwa mtu. Utumwa ni aina ya maisha, hata kama uko huru. Nina maana gani ninaposema ni aina ya maisha? Mtumwa hali chakula anachokitaka, bali hula chakula anachopewa na anayemtumikisha. Anakula chakula ambacho anakiruhusu anayemiliki maisha yake, hali anachotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumwa huwa halali kwenye chumba anachotaka kulala, bali huwa analala kwenye chumba alichopewa na anayemiliki. Kwa nini? Unajua hapa mjini kuna vyumba ukienda kupanga chumba shilingi 250,000. Kuna chumba cha 60,000 na kuna vyumba vya 80,000, lakini kuna vyumba vya 20,000 na kuna vyumba vya 40,000. Mtumwa hawezi kwenda chumba cha shilingi 150,000 kwa mwezi. Ikiwa mtumwa akivikuta vyote viko vitano, atachagua cha 20,000. So, bwana wake anasema wewe huwezi kulala nyumba ya shilingi 150,000. Na akilazimisha kodi tamshinda, halafu stuli zake na vifriji vyake na vikabati vitabaki, halafu yatafukuzwa. Na anakwenda kufirisikia hapo, kiredio kitabaki hapo, halafu utatupwa na kibegi chako cha nguo, potelea mbali. Ndio maana nasema wakatawale, wakishindwa wakatawaliwe. Si ndio kinyume? Usipotawala unafanyaje? Si unaelewa eh? Usipotawala kinyume chake unatawaliwa. Na kutawaliwa maana yake unakuwa mtumwa. Na utumwa sio lazima ukuweke mahali wakufungie. Maisha yako yatasema mtumwa, na maisha yako yanaweza kusema huyu ni huru. Halo? Lazima upambane. Sasa unazipataje hizi nguvu za Mungu za kukutawaza uwe mtawala? Lazima uhusiano wako na Mungu uwe mzuri. Ndio ile anasema karibu na wewe, karibu Mungu wangu. Karibu zaidi. Siku zote niwe karibu na wewe. Mashakani niwe karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Samueli ya kwanza nakumbuka sura ya pili. Nataka kurudia niende mahali. Sina haraka sana na ujumbe huu kwa sababu kuna mtu anavuka. Roho wa Mungu ameniambia kuna mtu shikilia, kuna mtu anavuka. Kuna mtu ufahamu wake unafunguka. Mstari wa 6, Samueli ya kwanza sura ya pili. Huyu mama huyu Hana, sikiliza, anasema hivi: Bwana huua naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Bwana hufukarisha mtu, yani husikinisha mtu, anaweza kukusikinisha. Sasa ndo hapa anasema usije ukamsahau Bwana, maana anaweza kusikinisha pia, anaweza kumfilisi mtu, labda nitumie lugha hiyo. Lakini anasema hivi, lakini yeye pia hutajirisha, hushusha chini, tena huinua juu.
Kwa ndio maana nasema kwamba usije ukamsahau Mungu ukasema nguvu zangu ndizo zilizonipa utajiri huu. Ndio tunaona hapa kuna umuhimu wa kuwa karibu. Anasema humuinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha muhitaji kutoka jaani. Jaani unajua ni dampo, kule ambako magari ya mji yanasomba takataka, magari ya jiji yanasomba mikate iliyooza, matikiti waliokula walioshiba wakaacha, waliofanikiwa wanakula samaki tu huku katikati hapa kule kichwa, alafu wanatupa. Alafu yeye anasema maskini anakwenda kule jaani, akiona anasema yeye wamemtupa samaki msafi wala hajakina na kula. Anasema Mungu anaweza kumtoa mtu huko huko. Ndio maana unaanza kuona sasa, anasema usije ukamsahau Mungu. Mungu ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Juzi nilisema usije ukalogwa, Mungu kakufanikisha, unaanza kumtuma mkeo, chukua sadaka ikatoe, mkanitolee, au mmeo mkanitolee. Ole wako. Mungu anakutaka wewe, hataki hera. Ingawa anasema usije mikono mitupu nyumbani kwangu, peleka sadaka kuone Mungu madhabahu. Kama watoto sasa nipelekee sadaka yangu, mimi niko busy, utakwisha. Utakwisha. Anasema yeye hushusha na anaweza akapandisha, anaweza kufukarisha, anaweza kutajirisha. Biblia tulijifunza inasema dunia imejaa mali za nani? Za Mungu. Yaani kila mahali unapokanyaga mali za Mungu zimejaa. Ukisema zimejaa maana yake, nilivuta hisia na akili zangu siku moja, anaposema dunia imejaa mali za Mungu, maana yake nini? Maana yake kila unapokanyaga zipo kila mahali. Yaani kila unapokanyaga zipo. Ila sasa ni tajiri maskini. Anasema humpandisha mhitaji kutoka jaani ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi. Maana yake wakatawale kiti cha enzi cha utukufu, kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Yeye atailinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu watanyamazishwa gizani, maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda. Yaani kwa nguvu zetu za mwili huu hakuna atakayeweza kufanikiwa sipokuwa kwa msaada wa nani? Wa Mungu. Mungu ni wa muhimu sana ukitaka kufanikiwa kwenye maisha yako. Nasema na kanisa, kuna watu hapa vichwa vyao ni vya ajabu sana. Sikiliza, kuna siku Mungu atakutajirisha, utakuwa tajiri mkubwa na utaondoka hapa kanisani. Siku unarudi, utakurudi ukiwa mikono mitupu, huna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Chunga sana. Yaani utakwenda nazo, halafu jamaa atakwenda kukumaliza, halafu utarudi. Mchungaji, niombe kwa kweli, yani sijui nini kilitokea. Kwanza ninajuta. Si ilikuwaje? Ilikuwaje? Ulipofanikiwa ukadhani ni nguvu zako ndio zimekufanikisha, ukapiga teke ngazi uliopandia. Mwanzo sura ya 30. Unajua roho ya ushauri na uweza ya kumwezesha mtu kupata utajiri na kufanikiwa kutoka kwa Mungu peke yake. Au niseme hivi, hekima ya utajirisho ni ya Mungu Yehova, si mwingine. Roho ya ushauri na uweza wa kumtajirisha mtu ni ya Mungu peke yake. Yaani ile hekima ya kufanikiwa na kubadilisha maisha ya mtu ina Mungu peke yake. Tukisema Mungu tu hatutamaanisha Mungu huyu, Mungu Yehova.
Maana miungu wako wengi. Ngoja nikusomee haya maandiko uelewe kwa nini nasema. Yakobo akatoa fito za mrubina akiwa mtumwa kwa Labani, mrubina mbichi na mlozi na mwaramoni akazibabua. Kulikuwa na miti mitatu alizokata fito zake, yani fimbo zake. Akazibabua maganda mistari mieupe ionekane ndani ya hizo fito. Akatengeneza kama pundamilia, anatoa gamba hapa, anatoa na hapa, anatoa na hapa, anatoa na hapa. Kwa hiyo hapa panakuwa hakuna gamba, hakuna lile gamba la ile ule mfito. Hapa katikati kuna gamba lake, anachonga sehemu nyingine kunakuwa hakuna gamba, yani zikawa kama pundamilia fulani hivi. Halafu akaweka kwenye visima wanakokunywa wale wanyama. Sikiliza. Akazisimamisha fito hizo alizozibabua katika mabirika ya kunyweshea maji. Pale walipokuja wanyama wanywe, wakachukua mimba walipokuja kunywa. Wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito, wakazaa wanyama walio na milia na madoadoa na marakaraka. Na Yakobo akawatenga wana kondoo, akazielekeza nyuso za makundi zielekee wale waliokuwa na milia, na kila aliyekuwa mweusi katika wanyama wa Labani akaweka kando wanyama wake mwenyewe, wala hakuwachanganya pamoja na wanyama wa Labani. Ikawa kila walipopata mimba wanyama wenye nguvu, Yakobo akaziweka zile fito mbele ya macho ya hao wanyama katika mabirika, ili kwamba wachukue mimba kati ya zile fito. Lakini wanyama walipodhoofika hakuziweka zile fito, basi wale dhaifu walikuwa wa Labani na wenye nguvu walikuwa wa Yakobo. Mstari wa 43 nimalize. Anasema kwa hiyo mtu huyu Yakobo akazidi mno kuwa na wanyama wengi na vijakazi na watumwa na ngamia na punda. Kwa lugha rahisi, Yakobo akatajirika. Alitajirikaje? Si kwa nguvu. Alipata hekima na akili kwa kuwezeshwa na Roho Mtakatifu kutengeneza hizo vitu ambazo huwezi kukuta shuleni kwenye darasa lolote wamefundisha kwamba ukiweka hivi na kwa hivi. Hakukuwa na shule za kama tulizo nazo leo za juu ya wanaofundisha juu ya mifugo. Hatukuwa na veterinary miaka hiyo, hakukuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alipata ile akili, ule ufahamu kutoka kwa Mungu kwamba sasa unajua we ni mtumwa na unajua huyu tajiri yako anabadilisha mshahara wako kila inapofika kipindi anabadilisha. Ukiona amekulipa hivi kwa unafanikiwa anageuza. Sasa bwana mbona naona we anabadilisha mara 10, Biblia inasema anabadilisha mshahara. Kipatana hivi akiona mbona hapa nafanikiwa anabadilisha. Megairi sasa tulipane hivi. Kiona kuna kilipa yule, bwana unanawiri sana tubadilishe bwana huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maskini huwa hafanyi kazi kwa mkataba. Wanaofanya kazi kwa mkataba ni wale ambao ni maprofessional, wamesoma elimu fulani, anafanya kwa mkataba, wanaandikiana mkataba wa mshahara. Maskini hawafanyi kwa mkataba. Hata hapa nikiwaamsha walio na mikataba utaona tuko wengi, lakini kutukuta ni wachache tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mafundi wetu wanaofanya kazi za ufundi hawaingii mkataba kwamba sasa je, naunganisha umeme nikipata shoti nikianguka mnanifanyaje? Hakuna. Mwereka ni wa kwako, uzima ni wa kwake. Kwa hiyo hakukuwa na mkataba. Kwa hiyo Labani alikuwa anaweza kubadilisha wakati wowote mshahara. Hakuna andiko kusema mbona tulipatana hivi na tukasaini, na kwamba ukivunja mkataba huu masharti ni haya, haipo.
Sikiliza, Biblia inasema Mungu akampa hiyo akili na huyu mtu akawazidi kuwa mkuu, akafanikiwa, akawa na yeye na watumwa. Yeye ni mtumwa lakini naye ana watumwa na vijakazi. Sura ya 31 mstari wa 10 mpaka 13. Ikawa wakati wale wanyama, sikiliza Yakobo anachoshuhudia hapa kwamba ndio uone hii kitu ilitoka kwa Mungu mwenyewe. Ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, naliinua macho yangu nikaona katika ndoto. Sasa hayo ni maono. Sasa Mungu anamuonyesha kwamba nini kimefanyika, sio akili yako. Anasema ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, naliinua macho yangu nikaona katika ndoto, na tazama mabeberu waliowapanda hao wanyama walikuwa na milia na madoadoa na malakalaka. Unaona, anasema hivi, huyu alikuwa anaona huyu kondoo anayempanda jike ni mweusi, lakini kwenye ngozi ya mwili ni mweusi. Lakini yeye Yakobo anakuja kufunulia kusema, oh, naona kama weusi au mwekundu, lakini wanaowapanda wana madoa madoa. Lakini mwingine akiangalia hivi anaona tu wana rangi zingine, wakati fito ziko pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maana zile fito zilikuwa zina roho ambayo inakwenda kuwaingia mabeberu, wanatengeneza madoa madoa, halafu wanazaliwa watoto wenye madoa madoa, ingawa wanaopanda majike ni weusi na wekundu. Haikuwa ya kibinadamu. Kuna watu wanapambana na nguvu zao na akili zao, hawamtaki Mungu, wanapambana, wanahangaika usiku hawalali na nini, Mungu yuko. Yani yeye Mungu sio kipaumbele chake, nataka kutajirika, nataka kufanikiwa. Hutafanikiwa ngo hata siku moja. Mungu hajabadilika. Ni yeye yule jana na leo na hata milele. Na malaika, sikiliza sasa uone uhusiano wa utajiri wa Yakobo na Mungu. Na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo, nikasema mimi hapa. Akasema inua basi macho yako ukaone, mabeberu wote wanaopanda wanyama wana milia na madoadoa na malakalaka, maana nimeona yote aliyokutendea Labani. Anasema sasa hawa wanaopanda wanyama si wa kawaida, angalia, nimeona, yani nimetengeneza mwenyewe huu mlango, nimetengeneza mwenyewe huu penyo, nimetengeneza hii fursa mwenyewe. Kwa hiyo wanapanda weusi, lakini kwenye ulimwengu wa mwili wanaonekana weusi, ulimwengu wa roho asema inua macho uone. Maana yake usije ukasema fito ndio zimesababisha. Sio fito. Asema ni mimi nimeona anayokufanyia Labani. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nawaambia kanisa, kazi yoyote utakayoipata, kazi yoyote umeajiriwa, umefanya kazi gani, kazi yoyote inayokutenga na Mungu, hiyo sio kazi. Inakufanya Jumapili wewe uko kazini, Jumatatu uko kazini, mpaka Jumapili uko kazini. Yaani hiyo sio kazi. Na mimi nataka nikwambie ukweli, katika kazi hiyo hutakaa uje ufanikiwe hata siku moja kabisa. Ng'ang'ana kwa sababu hamna kazi, useme nitafanya hiyo hiyo, lakini hutakaa uone mafanikio yoyote kwenye hiyo kazi. Ahueni afadhali, angalau kuna nafuu. Kama kuna shift Jumapili nyingine unakuwa kazini, nyingine unakuwa na wewe una mapumziko, unaenda kwenye ibada. Lakini full time and full every day, sikiliza, hutakaa ufanikiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka, toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliyozaliwa. Unaona, anasema hivi, tulipokutana pale Betheli, Mwanzo 28, ulisema utakaponipa chakula na mavazi, halafu siku moja unarudisha nyumbani kwa baba yangu, wewe utakuwa ndiye Mungu wangu.
Unakumbuka ile Mwanzo 28? Akamwagia mafuta pale alipokutana na malaika wakishuka kwenye ngazi na kupanda. Asema mimi ni Mungu niliyekutana nawe pale Betheli, nimekutajirisha. Sasa ulisema nikupe vitu, nikufanikisha, alafu urudi. Ulisema utarudi, sasa rudi. Na hapa amemuonyesha kwamba wanaopanda na kinachosababisha wazaliwa wakiwa na madoa madoa haya sio zile fito. Asema ni mimi Mungu nimefanya hiki. Usifikiri unachokifanya ndicho kitakachokufanikisha kama hakuna Mungu. Fanya kitu pamoja na Mungu. Fanya biashara pamoja na Mungu. Fanya kazi pamoja na Mungu. Ukiwa fundi pamoja na Mungu. Ukiwa chochote mjasiriamali pamoja na Mungu. Bora umnyime mtu kitu, mpe Mungu. Lakini kuna watu wanaweza kumpa mtu vitu wakamnyima Mungu. Yaani hapo ndo akili tunapishana. Bwana Yesu asifiwe. Vijana anaweza kuhonga mchumba lakini sadaka hawezi kutoa kanisani. Potelea mbali. Sio ujinga gani huo? Dada, unajua dada shingapi wewe? Lakini kwa Mungu anaminya shilingi 200. Hutakaa ufanikiwe. Manake mkataba wangu na wewe ilikuwa ukifanikiwa utarudi. Sasa unajua hauwezi kula na kutawala na kumiliki hapa hapa kwenye nchi ya kina Labani. Rudi na mafanikio yako. Rudi nyumbani, rudi mahali ambako utakuwa unaabudu. Na ukisoma Mwanzo 35, Biblia inasema kwamba Mungu akamtokea Yakobo. Akasema hivi, Yakobo, Mwanzo 35, mimi naizungumza tu, wewe kama unaandika andika. Biblia inasema Mungu akamtokea akasema, sikia Yakobo, nenda Betheli, mahali tulipokutana na wewe, ukanijengee madhabahu, uniabudu. Wakati wamerudi sasa. Na Biblia inasema kwamba Yakobo alipokuwa anataka kuamka sasa aende kule Betheli akaabudu, akagundua familia yake, kwa sababu walitoka kwa kina Labani, kuna miungu katikati yao. Moja ya miungu ni wale walikuwa Raheli amewabeba, na familia ina miungu. Yakobo anataka kuondoka, Roho wa Mungu anamwambia, sikia, ondoa miungu katika nyumba yako, ondoa miungu kwenye familia yako, ondoa miungu, hutakwenda na miungu Betheli. Ndio Biblia inasema Yakobo akasema, ondoeni miungu migeni kati yenu, twende Betheli nikamtolee Bwana Mungu dhabihu, nikamfanyia ibada aliyenifanikisha, aliyenitajirisha, aliyeniwezesha, nikatoe sadaka kwa Mungu kwenye madhabahu ile mahali tulikutana na Mungu. Sikiliza nikwambie, hakikisha unaheshimu mahali ulipokutana na Mungu akakubadilisha. Kuna watu wa ajabu sana. Kuna watu wa ajabu sana. Hata kama ni mtu amekuwa karibu na wewe, halafu ukafanikiwa karibu na wewe, ukawa karibu naye ukafanikiwa, mheshimu huyo mtu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mafanikio bila kuwepo na lango la mafanikio. Heshimu sana hiyo. Narudia, heshimu sana. Unaona Mungu anamwambia Yakobo, tulikutana Betheli, ukaweka nadhiri kwamba nikufanikishe, nimekufanikisha. Rudi Betheli ukatoe sadaka. Si kwamba hakuwa anatoa sadaka huko alipokuwepo, alikuwa anatoa sadaka akisema hapa, pamoja na kwamba unatoa huko kwingine, lakini hakuna mahali muhimu kama pale ambapo nilikutana na wewe na nimekufanikisha, sasa umefanikiwa, rudi pale. Hebu tuangalie Mwanzo sura 35. Kuna watu wamenunua Biblia jana, hawakuwa na Biblia, hawajui.
Hebu niletee Mwanzo 35. Mstari wa kwanza anasema hivi: Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yaani mahali pale ndiyo source ya mafanikio yako. Rudi, heshimu pale. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Mungu alikuwa anamkumbusha jinsi hali yake ilivyokuwa walipokutana naye pale Betheli. Na unajua wakati anarudi kutoka kwa Labani, anasema hivi, nilivuka mto huu na fimbo tu. Unasikia? Anasema Mungu, nilivuka mto huu na fimbo tu mkononi mwangu. Sasa ninarudi nikiwa na matuo mawili. Manake ana mali hizi ambazo zingine zina watoto wadogo na mali zingine zimetangulia mbele na wajakazi wako kule mbele, yeye yuko hapa. Halafu mbele kule katuma zawadi kwa Esau wampelekee matuo mawili. Lakini nakumbuka hayo matuo ni wapi? Ni madhabahu ya Betheli. Asema rudi Betheli. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyo kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu. Tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Haya mapatano yangu nilipatana na Mungu pale Betheli. Kwa hiyo ondoeni miungu migeni, twendeni kule nikawaonyeshe mahali ambapo ndio sosi ya kufanikiwa kwangu, lakini ondoeni miungu migeni. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu. Anasema wakashika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Yani hawakuwashambulia tena, wakaenda kufanya ibada Betheli. Nataka nikwambie Betheli mpaka leo inaheshimiwa. Na hapo Betheli ndio alitoa ya Anani Ibrahimu nini? Sadaka. Alijenga madhabahu, sema Yehova Nisi. Hebu twende mbele kidogo nizungumze kitu kingine. Nyakati ya kwanza sura ya 29 mistari miwili tunataka kusoma hapa tuone kitu. Mstari wa 11 na wale wa 12. E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Maana yake nini? Ana maana gani? Humu mfukoni mwangu nina nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata ukiwa na hela mfukoni kama hii niliyo nayo, mimi na 5,000 hapa mfukoni. Kile wanacheka. Si zangu, ni za nani? Za kwake. Hata hiyo ilikuwa kwenye pochi yako ni ya nani? Ni ya kwake. Sasa unajua kwa nini amekupa? Ili akujaribu. Una ufahamu mzuri. Kuna wakati anaweza kuambia nipe. Wewe unasemaje? We kwanza hazinitoshi, ni chache hizi. Halafu baadaye anasemaje? Okay, kama utaziona na hizo chache, maana hata hizo chache zinatoka kwangu. Ningeweza kukuongeza, ningeweza kukujazia, ila umeninyima tu hizo chache, utaziona hata hizo chache. Anakausha mfereji. Unashangaa unaweka sinia la maandazi, kuku wanakotoka, kila kuku anabeba andazi anakimbia nalo, tafikiri mwanadamu kabeba chungu kichwani. Unataka kufukuza huko, anaingia huko mwingine, mwisho unakuta maandazi 20 na ndio ya faida, wanakuachia mtaji. Alafu kienda kukoroga huo mtaji uliobakiziwa, ukitaka kuweka weka amira na amira hayaumuki.
Fanya mchezo nini? Nguvu za kupata utajiri zinatoka kwa Mungu. Sio kazi, sio mshahara, no. Sio biashara, sio kulima, sio kufuga, sio ufundi, sio saluni ile ulionayo, potelea mbali, sio zile cherehani. Kuna washonaji cherehani hapa. Ukiwa confused, Mungu akikuconfuse, yani Mungu akikukamata, nataka nikwambie hivi, kila utakapokata nguo za watu zinaharibika. Yaani utakikata katikati. Nunua kitambaa changu, mimi sikubali, nunua kitambaa changu, naenda kununua. Yaani ukikata. Kwa nini unajua? Kwa sababu haukati wenyewe. Wewe unaweka mkasi hapa, lishetani linaweka wa pili ndani, zaidi ya kipimo, ndani ya kipimo. Kwa nini unajua? Mungu hulinda mali zilizo chini ya agano. Kama hakuna agano, hakuna ulinzi kwenye mali yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, ufalume ni wako e Bwana, nawe umetukuzwa umkuu juu ya vitu vyote, sio watu tu, na vitu. Ukiwa naye unamiliki vyote, wala hakuna kukunyang'anya. Watu wanasema sijui kuna chuma ulete, sijui upuuzi tu. Chuma ulete. Hivi wanachuma ulete za nani? Sasa wewe jiulize, kwa nini huwa wachumi ulete kanisa? Si wanakuja humu na wachawi? Mbona hawezi kuchuma ulete hapa? Tunazokusanya ndio hizo hizo. Na zinafanya kazi hiyo. Mbona hawa watunza hazina wetu hawaendagi kapu limewekwa sadaka, halafu akikuta bahasha sijui za ujenzi, kuta hamna, zote hazina kitu, chuma ulete wamechukua. Mbona haifanyiki hivyo? Lakini kwa nini kwako wanachuma wanaleta? Yaani tunachuma wewe ulete, tunachuma wewe ulete, tunachuma ulete. Unajua kwa nini? Najua ni rahisi, si kwamba chuma ulete hawapo. Sasa ngoja nikwambie, usifikiri hawapo. Chuma ulete hawapo, lakini wanachuma za nani? Wanachuma za mtu asiyekuwa na Mungu. Na unajua unaweza kuwa na Mungu lakini vitu vyako haujaviingiza kwenye agano kati ya wewe na Mungu. Ni vya kwako, vya kwako hawezi kulinda. Na unanena kwa lugha lakini watachuma walete. Bwana Yesu asifiwe sana. Watachuma walete. Siku moja nikiwa nimeanza kuanza kutengeneza makazi kule Misugusugu, nikawa kule, nilikuwa nakwenda nalala kule wiki mbili, wiki moja niko kule nafanya kazi zangu kule shamba, narudi Kiluvya, nilikuwa nakaa pale Gogoni, narudi naendelea na shughuli zangu. Sasa nikawa na kijana ni muhuni, lakini ni mtu wa nyumbani, kwa hiyo mimi namwamini. Siku nimetoka tu na kwenda kuangalia michungwa yangu, nimeacha kabegi kangu. Unajua kipindi kile tunabeba vile vibegi vya nani, vya vinaironi fulani hivi. Nina kibegi cha kinaironi hivi kama akaenda akachukua, akafungua haraka akachukua 500,000, na ndio nilikuwa nazo hizo. Nimekwenda kule kwa sababu ya kujenzi, niwalipe mafundi na nini. Akazichukua. Alipochukua akatoroka. Mimi nimerudi huko, natoka kwenye michungu yangu nimechafuka, nakuta kibegi kilivyowekwa nilivyoweka sio. Mbona kimegeuzwa? Si unajua kama ndo hicho hicho kikondoo ndo hicho hicho nakwambia. Nitaka niende bafuni, nikasema hebu ni hamna. Namtafuta yuko wapi? Tafuta yuko wapi? Nikampigia simu nikamwambia hivi, Kwanza nikapiga simu, hapokei. Piga simu, hapokei. Nikapigia binamu yake. Binamu yake alikuwa Vingunguti. Akaniambia yuko huko Vingunguti, amekuja jana jioni. Lakini kaja kalewa sana. Okay. Anasema amekuja aanze kununua na yeye sijui mbuzi awe na chinja sijui ng'ombe awe na chinja sijui nini. Akasema hivi, mwambieni arudishe fedha yangu. Mwambieni asiitumie. Bora angeniomba ningempa. Lakini ameniibia kabisa kwenye pochi yangu. Mwambieni arudishe. Mimi hela ya kwangu hata chuma ulete huwa hawezi kuzichukua. Mwambieni arudishe. Akakataa, sema mimi sijachukua, sijafanyaje, sijui ni nini. Siku ya baada ya wiki akaenda huko kwenye makalo huko machinjioni, akalala amelewa, wakachukua hela yote. Akaanza kuwashtaki ndugu zake, siita polisi, akamata nini, pesa imechukuliwa. Akaondoka kwenda sasa kuomba kazi kiwanda cha Urafiki kule Pugu kule. No. Pugu nini ilikuwa nini? Urafiki ndio. Kule Pugu. Kuna Sungura Tex, kulikuwa Sungura Tex na Urafiki pale. Lakini kipindi hicho walikuwa tu wanasokota nyuzi, kutengeneza nyuzi tu pamba, walikuwa hawatengenezi nguo tena. Akaenda siku ile ile amepewa kazi ya kuchukua pamba na kutupa kwenye mashine, kulisha kwenye mashine, akapeleka na mkono ukalika. Yaani kipande cha mkono kikakaa na nyuzi vikachanganyika. Akatoa kibutu. Najua mmesikitika. Sio kwamba nilimlaani, mimi nilimwambia arudishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakaa, akauguza mkono, mkono kapona. Sasa amekuwa hawezi kufanya kazi tena. Ana mkono mmoja. Ndugu zake wamekataa kumsaidia. Akapiga simu, anasikia moyoni sasa kwamba na huo mkono wa pili utafanya nini? Utaondoka. Okay. Wakanipigia simu ndugu zake, akasema huyu anasemaje aombe msamaha, anasema naona kama na mkono wa pili nao utaondoka. Amekubali kwamba kweli alichukua ile hela, sijui anaona kama wewe ndio umemlaani. Nikamwambia mimi sijamlaani. Ndugu zake wakamleta, akaja kuomba msamaha, akasema nimekusamehe na hiyo hela sikudai. Zinaliwa kwa sababu kuna mahali lazima tukae vizuri na Mungu. Si kwamba hawatachukua, watachukua, lakini hawatafanikiwa hata kama watakachukua vitu vyako, na hawatakufilisi kwa sababu eti wamekuibia. Hakuna. Haleluya. Anasema utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Mithali 10:22. Baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Yaani baraka za Bwana, ukisema baraka za Mungu ni utajirisho. Baraka za Bwana hutajirisha. Yaani baraka hazibaki baraka, bali mwisho wa baraka ni kufanya nini? Kutajirisha. Halafu hachanganye na huzuni. Shida. Mtu mwanadamu anateswa na kutokuwa mwaminifu kwa Mungu. Mwanadamu anajisikinisha kuwa akawa maskini kabisa kwa sababu si mwaminifu kwa Mungu. Na mwanadamu ni mgumu sana, unajua. Hata tukifundisha mafundisho makali namna hii, lakini yuko vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Labda nimalizie kwa kusema muda wangu Bado nina muda mzuri kidogo. Nimalizie kwa kusema hivi. Ni Mungu peke yake, yaani Mungu tu awezaye kumfundisha mtu kupata faida. Shetani yeye hufundisha hasara. Unajua shetani hufundisha hasara. Anaweza kuja hapa kusema, unajua wewe una shilingi ngapi? Una shilingi ngapi? Wewe unajua mimi unajua na shilingi. Nakumbuka mwaka gani ule, wakati wa upatu. Wakati wa upatu. Ulipoanza upatu kabisa. Ulikuwa ofisi zao zilikuwa pale maili moja Lumumba pale. Mimi nimekuja nikaletewa habari na mdogo wangu anaitwa Alexi. Sema kaka, unajua ukiweka 10,000 unapata 20,000. Ukiweka shilingi elfu ngapi unapata elfu ngapi? Sasa kirahisi hivi tu. Unajua wanapata mahela, wanavuna. Ndani yangu ndio Mungu alikuwa amenibariki wakati huo. Nina 13,000, yani kama nina milioni 130 hivi. Miaka ya 96. Sasa unajua, namalizia jamani, nawaacha. Mungu ndiye anayefundisha tu kupata faida. Shetani hawezi kukufundisha upate faida. Ndio maana umuhimu na uhusiano wa mafanikio ya mwanadamu na Mungu huwezi kuvitenganisha. Ukivitenganisha tu, huyu mwanadamu lazima aharibikiwe. Lazima aharibikiwe tu. Unajua yule mdogo wangu akaja, nikamwambia, mimi bwana hiyo kitu hebu ngoja kwanza nitafakari vizuri. Kwanza sina hela. Kesho yake asubuhi 12 kafika kagonga, kaka umefikirije, umewazaje? Nikasema ngoja basi tuangalie. Ilikuwa Jumatatu. Kaambia ngoja tuone Jumatano. Nimelala siku hiyo Jumanne usiku, nimelala nikaota. Kaota. Sikiliza vizuri. Sijawashuhudia siku nyingi, ngoja niwashuhudie tu. Si ndio? Nikaota usiku. Nikaota nimekwenda pale Mnazi Mmoja. Oh, fire, sorry, fire. Nimeenda pale fire. Pale fire toka zamani kuna njia mbili, huku zinazokwenda Jangwani na zinazokwenda mjini. Pale kulikuwa na kaukuta toka zamani, hata kabla hawajajenga hizi barabara za mwendo kasi. Sasa niko pale nimekaa, eti nina kikopo. Nimekaa hapa, nimekalia kile kiukuta, nina kikopo. Sasa basi ninaomba, nina kikopo ninaomba. Lakini huku mfukoni nina pesa. Unaona? Basi akaja mtu wa kwanza akaniwekea shilingi 200 sijui ile akaweka. Mkara mwingine mwingine. Sasa yakaja matineja hawa vijana wavuta bangi wawili wakaja na wakaniangalia, wakaweka si shilingi senti 5 sijui, wakatumba mle ndani kwenye kikopo changu, wakachungulia, wakaona zipo hela, wakanipita wakaenda. Walipofika mbele kidogo wakasema, hivi kweli yule mtu anavyokaa kweli maskini yule kweli? Kweli anaweza kuwa maskini yule kweli? Wakasema, mbona inaonekana kama sio yule, sio. Wakarudi wakaja kanishika wakaninyanyua, wewe oya, hivi hivi kwenye ndoto, oya wewe unajifanya maskini wakati unajua wewe oya. Hebu wakashika mmoja mkono huu mmoja huku, wakaninyanyua. Alafu mwingine akaingiza kwenye mfuko wangu katoa hela, na kwenye kopo nao wakamimina nao. Kwanza hayakumimina, alinyang'anya kopo yakaondoka na hela zangu za mfukoni yakaondoka nazo. Naambia jamani mwizi, watu wananishangaa hawa, yani kama hawaelewi. Ninalia pale. Sasa kwenye ndoto kule na tafuta sasa nauli nitapata wapi hata ya kurudi nyumbani. Kwenye ndoto lakini. Sasa narudije nyumbani? Okay. Ikiwa nahangaika narudije, natembea kwa mguu, nimefika Jangwani pale, jasho linanitoka. Nimekuja pale, walikuwa naita usalama pale. Nikakaa kituoni. Nikaondoka kwenye ndoto.
Lakini nimeshtuka, jasho linatoka, natetemeka kweli. Ndio ninatakiwa asubuhi niende sasa Jumatano nipeleke hizo fedha. Ndio sasa nipeleke hiyo fedha kwenye upatu. Nawaza hii ndoto ina maana gani? Sasa shetani anasema wewe, hii inaonyesha ile roho ya umaskini ambayo uko nayo ndo inaondoka, unakwenda kupata sasa hela. Basi naamka tu kabla hata kunawa sijanawa, kagonga mdogo wangu, twende kaka, twende, umesemaje, twende. Kaambia nisubiri nioge, twende. Tukaondoka. Nikapeleka ile fedha 13,000. Kanipa kikaratasi fulani tu, tukarudi. Kesho yake tukasikia upatu wamekimbia, wengine wamekamatwa, simefanya nini. Naomba tusimame. Hebu shuka chini, nyosha mikono yako juu. Mungu yuko katikati yetu. Unaona usiku leo, muamini Mungu. Hapana usiku. Kuna watu wanabeti, wanapoteza fedha yao kwa kubeti. Wanadhani unaweza kufanikiwa kwa kubeti. Sikiliza, huwezi kufanikiwa kwa kubeti. Anayeweza kukufanikisha ni Mungu peke yake. Na wale ambao mmekuwa mna beti, mmekuwa mnakula hasara, umefanya agano na ile roho ya kubeti, songa mbele huku mbele, usione aibu, njoo huku mbele, nataka kuomba na wewe. Rika raba sekes. Umekuwa na beti na kula hasara, umejiengage na hiyo spirit, haitakuachia na hutaka uvuke. Kwa nini? Kwa sababu ile roho nyuma yake kuna agano. Asante binti yangu, Mungu akubariki sana. Kimbia mara moja, mara moja, mara moja. Mungu akitokea halafu usitumie nafasi, huwa harudi. Na unajua ni kwa hasara yako. Sikiliza, Wakristo wa kweli walionunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo, hatuishi kwa bahati. Hakuna bahati kwetu sisi, sio bahati. Sisi ni wana wa agano, watoto wa ahadi, sio wa bahati. Ukicheza bahati nasibu utaliwa tu. Wakicheza wapagani wanaweza kupata, wewe unaliwa, kwa sababu wewe si wa kubahatisha. Baraka zako si za kubahatisha. Baraka zako ni ahadi, ahadi ambazo huimarisha agano kati yetu na Mungu. Sema, ee Yesu, umeniumba kwa jinsi ya kutisha ya ajabu, ili nimiliki, ili nitawale, ili nitiishe, ili nitumie, ili nilinde, ili nitunze uumbaji wako. Adui amekuwa na nafasi kwa sababu mimi nilimpa nafasi. Nimezaliwa katika familia ambayo ilikuwa na maagano na miungu isiyokuwa Mungu wa kweli, na kwa maagano hayo mashetani wamepata nafasi kutufanya kuwa watumwa wa umasikini. Leo hii Bwana, nafanya agano na wewe la kufanikiwa. Nitakuwa mwaminifu. Nisamehe Bwana mahali ambapo sikuwa mwaminifu, nisamehe Bwana. Rika raba sheki riki saka. Sema, roho ya masikini, navunja agano na wewe kwa damu ya Yesu Kristo. Njia yoyote ile uliyoitumia, iwe ya damu, iwe ya mazao, iwe ya maneno, Ukaimarisha agano kati yangu na wewe, nalivunja hilo agano kwa damu ya Yesu Kristo. Jesus. Sema, enyi miungu mliosimamia umaskini kwenye ukoo wa baba yangu, ninavunja agano na nyinyi kwa damu ya Yesu Kristo. Enyi miungu mnaosimamia umaskini toka kwenye ukoo wa mama yangu, navunja agano na nyinyi kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Mimi ni mtawala, mimi ni mmiliki, mimi ni mbarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Usiangalie huyu aliyeanguka chini. Tuliza akili yako. Nyosha mikono yako juu, nataka niione mikono yako. Hiyo mikono yako ni lango la baraka ambalo Mungu anakwenda kuachilia baraka zipite kwenye hiyo mikono yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninawaamuru mchana wa leo hawa miungu walioshikilia maisha ya huyu mtu, hawa miungu ambao wameshikilia maisha ya mtu, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nawasha moto mkali juu yenu, moto mkali juu yenu. Nyinyi mliokuwa mnakula nguvu zake, chuma ulete, roho za umasikini, pepo wa uharibifu, toka! Mliyefunga mikono yake, naifungua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naifungua, naachilia moto kwenye hiyo mikono, nafungua mlango wa baraka kwenye mikono yake, kwenye mikono yake, kwenye mikono yake, kwenye mikono yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia adui, achia mikono yake, achia pepo, achia majini, roho za kichawi. Nasikia, nafuta zile aya, nafuta yale manuizo mlionuiza juu yake kwa damu ya Yesu Kristo. Hata kama mlichukua pesa yake, hata kama mlichukua bidhaa mkaifunga, achia, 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 achia. Naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto. Majini mlioko hapa, pepo mlioko hapa, mizimu mlioko hapa, nawasha moto mkali juu yenu. Toka, achia, toka. Funga kinywa, ondoka. Roho Mtakatifu, Roho wa uwezesho, Roho wa utajirisho, ipake mafuta ya kufanikiwa mikono ya huyu mtu. Ipake mafuta ya kufanikiwa mikono ya huyu mtu. Damu ya Yesu ipite kwenye viganja vyake. Lile agano na ile alama iliyokuwa inafungulia umasikini, iliyokuwa inafungulia hasara, na iharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Na achilia moto, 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 moto. Wewe ambaye unasikia mikono yako haiko sawa, inauma, kimbia huku mbele, kimbia huku mbele. Unasikia mikono yako inapata shida, kimbia mara moja. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Unasikia unahangaika kwenye mikono, kimbia. Najua una masikio unanisikia. Chomoka. Karabaka sekes rikorabo shekekeraba. Leo mikono yako inafunguliwa. Walikuibia, walichukua, na miguu, kuna wengine miguu yao ilifungwa, miguu inafunguliwa, miguu inafunguliwa, miguu inafunguliwa, uzito unaondoka, kifungo kinaondoka, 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 wanakwenda, wanaondoka, wanakimbia. Naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto. Achia, achia, kimbia, toka. Sogea. Unaiona hiyo mikono inayotikisika? Hao ni mapepo ndio walikuwa nakuzuilia wewe. Kila unachofanya wanachukua wao. Alafu wanajifanya chuma ulete. Wewe unabaki na nguvu zako, unatumia nguvu zako, wanaokula nguvu zako ni wengine. Leo wanakuachia, leo wanakuachia, wanakuachia. Naongeza moto, nafunika damu ya Yesu kwenye mikono yako. Toka! Ndio, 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 ndio. Ndio, chomoka, chomoka, chomoka. Fire! Funga kinywa, ondoka. Ndio. Aga, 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 aga. Ninakunyang'anya mikono ya huyo mtu. Na inyang'anya mikono ya huyo mtu. Yesu aligongwa misumari kwenye mikono yake, damu ikatoka kwenye viganja vya Yesu ili mikono ya huyu mtu ifanikiwe, mikono ya mtu huyu iwe lango la baraka. Na ifunika damu ya Yesu na moto hiyo mikono. Achia haraka, toka. Kule nyuma unaweza kukaa.
Achia na akili zake, achia mikono na akili zake. Haya, kimbia. Ndio, haya, safari. Safari. Nimefungua milango 7. Kila adui uliyoko ndani yako na kimbia, unaondoka. Haya, fanya haraka, ondoka. Ndio. Achia, kimbia. Kimbia haraka. Kimbia haraka. Kimbia haraka. Na achilia damu ya Yesu na moto, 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 moto. Mnaondoka, mnaondoka. Nguvu ya Mungu imeshuka juu yenu, majini nyie, pepo nyie, mizimu, toka, kimbia haraka kwa jina la Yesu. Naagiza upanga wa moto uwe juu yenu. Achia. Kimbia. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, achie mikono yako. Leo waambie leo hamuondoke na mimi. Hii mikono yangu leo Yesu aliikomboa, Yesu aliinunua, alimwaga damu kwenye viganja vyake ili mimi nifanikiwe. Kira baka seke, kura baka shaika, rekonda raba seke, katika jina la Yesu. Toka, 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 ndio, toka, mwachie. Kimbia. Ndio, ndio, ndio. Wanakwenda hao, hawana nguvu tena. Tumewaona, tumewaona, tumewaona. Wamekula nguvu zako muda mrefu. Tumewaona. Chomoka, achia. Toka. Ndio. Haya, safari. Kimbia. Naongeza moto kwenye hiyo mikono. Hamtakaa tena. Na ile alama naifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Naifuta ile alama mlioweka kwenye mikono yake. Naifuta, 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 naifuta zile, naifuta, naifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Naachilia moto, moto, moto. Chomoka, achia mikono yake. Paka muondoke ndio tutakapoondoka hapa. Paka muondoke ndipo tutakapoondoka kwenye madhabahu hii. Haya, achia. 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 Yesu, moto uendelee kuingia. Damu yako ipenye viganja hivi leo tunavisafisha kwa damu ya Yesu Kristo. Na lile neno walilonuiza nalifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna kilichobaki tena. Na ile aya waliosoma kwa ajili ya viganja vyake, vile vitoe mali, nafuta zile aya kwa damu ya Yesu Kristo. Naongeza moto, ndio, toka, toka. Hakuna uchawi tena, hakuna uchawi tena. Wewe uliokuwa unakula nguvu zake, hautakula nguvu zake tena, hautapata fedha yake tena. Toka, achia, ndio, kimbia. Hautaharibu tena. We binti unashona nguo, sogea hapa mbele. Njoo hapa, sogea. Nyosha hivi mikono yako. Niangalie mimi. Fanya hivi. Yes. Niangalie mimi, usiogope. Niangalie. Nye. Haya, ondokeni haraka. 1 2 3, nisiwaone. Luka! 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 Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Chomoka nisiwaone hapa. Naongeza moto, mwachieni. Achia haraka. Na miguu, achia na miguu yake kule chini. Achia. Luka. Kimbia. Achia na miguu yake haraka. Achia miguu. Karabakase. Adam njoo. Mwalimu njoo. Simama mgongoni kwa huyo dada. Haya, fanya haraka. Kimbia, mwachieni. Mwisho leo kukamata mikono hiyo mwanamke. Toka na usirudi tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kimbia haraka. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Karabakasekes. Rikorabo shakas. Karabakasekes. We madam njoo. Doctor njoo hapa. Asante. Ukisikia umekaa vizuri, wewe nenda kwenye kiti chako. Ukisikia imeachia mikono yako tofauti na ulivyokuja, bupe usiondoke, njoo hapa. Sogea hapa kwangu. Hebu fungua macho yako, fanya hivi mikono yako kwangu. Kama unavyotamani kupokea kwa Mungu.
Na adui anazuia, leo unapokea. Miungu na wajua, mizimu. Toka nisiwaone hapo. Kimbia! Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jesus. Sogeza mikono yako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haya, achieni mikono yake haraka. Na washa moto ambao mjai kuona kwenye viganja hivi. Achia, ndio. Funga kinywa, ondoka. Fanya haraka. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kimbia na msirudi tena. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sogea hapo. Leta mikono yako hapo. Yote miwili leta. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kufungua hii mikono na miguu yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toeka. Kimbia. Haya, mwachieni haraka. Jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Kuna shida gani? Mtoto. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea uponyaji mtoto. Katika jina la Yesu. Bwana akuondolee udhaifu kwenye mifupa, nyama na damu na ngozi. Kwa jina, mateso kuanzia leo ni mwisho. Na komesha mateso kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Asante. Asante. Mwekee mikono kichwani huyo. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka, mwachieni. Haya, fanya haraka, kimbia. Funga kinywa, ondoka. Imekwisha. Jina la Yesu Kristo. Asante. Daktari, sogea hapa, njoo. Nimekuita mimi. Wewe ulipaswa hata hapa kanisani uwe unakuja na gari na usafiri wako na ukiwa na kwako. Mashetani wamekuwa na kula nguvu zako, wanakutoa hapa kupeleka hapa na kutoa hapa kupeleka hapa. Nyosha mikono yako huku mbele. Na huo mkono wa kulia na ufungua leo. Kamba ya mauti, achia mkono wako wa kulia. Toka. Sanda yako na iteketeza kwa moto, kwa moto. Kimbia, ruka. Haya, safari. 1 2 3, nisiwaone hapo. Kwa jina. Asante Yesu. Mungu mwema, Mungu wa utukufu, neema yako iwe juu. Na madam, hebu weka mkono wako juu ya huyu dada. Simama mbele. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haya mashetani mwachieni haraka. Haraka! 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 Ndio, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka na msirudi tena. Kwa jina la Yesu. Naongeza moto hapo chini. Kimbia. Funga kinywa, ondoka. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Hebu fungua macho wewe. Nyosha mikono yako juu hivi. Baba, katika jina la Yesu, namuondoa kwenye lile agano ambalo mashetani wameshikilia linalowapa haki kukamata mikono yake kwa damu ya Yesu Kristo. Namtenga na ufukara na umaskini kwa jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wako kwa jina la Kristo wa Nazareti. Haya, acheni mkono wake wa kulia haraka. Toa na hiyo ganzi, ondoa, ondoka haraka. Ondoeni hiyo ganzi yenu haraka. Safari. Jina la Yesu Kristo. Toa hiyo ganzi yote. Jina la Yesu. Asante. Weka mkono wako kifuani. Sema, Bwana Yesu, ninavunja lile agano ambalo limeshikilia maisha yangu na kuniweka chini ya roho ya kubeti kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia leo Natoka kwenye utumwa, naondoa nafsi yangu kwenye hicho kifungo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Nyosha mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na ufunga ule mlango na ile kiu iliyokuwa imeshika nafsi ya mtumishi wako naiondoa ndani yake kwa jina la Yesu. Adui, toka, hutamtumikisha tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea amani, pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Bwana akufungulie mlango mwingine wa mafanikio kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Amen.